Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2020. Wazo letu jaribu kushukuru. Somo linalotuongoza ni kutoka katika wimbo wa katikati, Zaburi ya 67 mstari wa 6. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Kama umejaribu kufungua milango iliyofungwa katika maisha yako na imeshindikana, jaribu kushukuru. Shukrani inafungua milango mingi ambayo imefungwa. Katika shida, jaribu kushukuru. Kuna mtu aliitwa Ayubu, alikuwa tajiri sana. Aliishi mahali palipoitwa Uzi. Alipata habari kuwa amepoteza watoto na mifugo sababu ya maafa na matendo ya wavamizi. Utajiri wake ulitoweka. Aliposhukuru alitendewa makuu. Alisema, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake litukuzwe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Alikuwa tajiri tena. Shukrani ilifungua milango, Mungu alimzidishia, alifanikiwa tena. Mtunga Zaburi anatualika kumshukuru Mungu. Watu na wakushukuru ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Zaburi ya 67 mstari wa 6. Shukrani inafungua maisha tele, inageuza tulicho nacho ambacho hakitoshi kinatosha na kuzidi. Inabadili kukataa kunakuwa kukubali, fujo inakuwa utaratibu, kutoeleweka kunakuwa kueleweka. Inageuza mlo kuwa sikukuu, jengo kuwa nyumba, mgeni usiyemjua kuwa rafiki. Shukrani inayapa maana yaliyopita, inaleta amani kwa leo na kuumba maono kwa ajili ya kesho. Ni katika msingi huu wa haya wana methali isemayo, asiyeshukuru upewa mara moja, entasima ya bwalimu. Bila shukrani hakuna nyongeza. Tunapotoa kwa furaha na kupokea kwa shukrani, kila mtu anabarikiwa, alisema Maya Angelou aliyepata tuzo kwa kitabu cha kumbukumbu I Know Why the Caged Bird Sings. Helen Keller ambaye alikuwa ni kiziwi, kipofu na bubu aliandika, nimepewa mambo mengi, sina muda wa kufikiria juu ya yale ambayo sikupewa. Alikuwa na moyo wa shukrani. Mungu alimpa mengi zaidi kama elimu, kipawa cha kuandika vitabu, ingawa alikuwa kipofu, kiziwi na bubu. Helen Keller aliandika, kila mara nimefikiria ingekuwa baraka kama kila mtu angekuwa kipofu na kiziwi kwa siku chache wakati wa siku zake za kwanza za utu uzima. Giza lingemfanya akiri uzuri wa mwanga, ukimya ungemfundisha furaha ya sauti. Kuna vitu ambavyo tunavyo lakini hatukiri uzuri wake na umuhimu wake mpaka tumevipoteza. Hatuna budi kupata muda wa kutulia na kushukuru watu ambao wameleta tofauti katika maisha yetu. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji. Ni zipi faida za kushukuru? Ni ipi hasara ya kutoshukuru? Tusali na kuomba. E Mungu, tunakushukuru kwa yote uliotujalia. Tunaomba uzidi kutupa moyo wa shukrani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari yenye kichwa jaribu kushukuru. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, na unaweza kujipatia vitabu vyangu vingine, Matatizo si Tatizo, Mafanikio Yote Yana Sababu, Lisilowezekana Linawezekana, Andika Jina Lako Vizuri, Sura ya Upendo ni Sura ya Msalaba. Nipigie kwenye namba ya simu 0759900122, 0759900122. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Tumsifu Yesu Kristo.